Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaposema dawa zipo, dawa zipo. Tunaposema dawa zipo, ujue jameni, dawa zipo. Hii dawa usione na rangi rangi hiyo. Hii dawa imechanganywa. Yaani ndugu zangu, hii dawa usione iko hivi. Hii dawa imechanganywa. Zimeingia dawa zaidi ya 30 humu, lakini lengo ni kumfanya mtumiaji ambaye anataka kutumia hii dawa apate kuona matokeo, apate matokeo tena kwa haraka. Hii dawa ndani yake kumeingia gugumila, humu ndani nimechanganya jiroto, ngonda kalomo, kalilila, gonga la punda, humbula, gwagwa, kalungubale, nseki, ngohona, yaani vitu vingi vimeingia humu. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimevitaja, lakini dawa hii ina vizimba. Naposema vizimba, wataalamu wa madawa wanajua. Dawa usipoweka na kizimba, basi dawa inakosa nguvu. Ukiweka kizimba, dawa inakuwa na nguvu. Hii dawa ndugu zangu, unaweza ukaitumia katika majambo yako. Aidha unataka kumuita mtu, kumvuta mtu amepotea, au kuna mtu unataka kumuita yuko mbali, basi unaweza ukachoma hii dawa, huyo mtu akaja. Kuna mtu unamdai, unataka kulipe pesa zako. Ukipata pesa zinakaa kwa watu. Yaani kuna watu wanapata pesa, yeye hafanyi chochote, pesa ziko kwa watu. Hata kuna watu ambao yani wameshachukuliwa nyota, nyota zao zimebebwa, vivuli vimebebwa. Mtu anafanya kazi, wenzake anaofanya nao kazi wanaendelea, yeye haendelei kwa sababu nyota yake imefungwa, imechukuliwa, watu wamechukua nyota yake. Basi hii dawa ukaoga ukachoma, inarudisha nyota. Dawa hii ina sifa kubwa sana kulingana na vizimba vilivyoingia. Hii ni nsamba. Ukichoma kwenye biashara utaita wateja, utapata wateja, watakuja wengi, wateja watajazana wateja. Hii dawa kama kuna mtu umegombana naye, mnataka maelewano yapatikane baina yako wewe na huyo mtu, basi hii dawa utachoma kwa manuizo. Choma kwa manuizo kwamba mimi nimegombana na mume wangu au na mpenzi wangu, nataka tuelewane, fulani nataka unikumbuke. Kuna humbula humu ndani nimeweka humbula, atakukumbuka. Jiroto atakuota. Kuna nseki atakuchekea. Kuna izunya, kuna uhona atakuona. Hata kama thamani ilikuwa haipo kwako, basi atakuona, atakukumbuka sana. Utachoma, utamwita, hata kama ameondoka atarudi. Ni mujarrab sana. Hii ni dawa ya maana, dawa imechanganywa. Hii dawa usione na rangi hii, hii dawa imechanganywa, zimeingia dawa nyingi, lengo mtumiaji apate kutumia kitu cha maana. Nimekuletea kitu cha maana, pata hii dawa. Hii dawa ni nzuri, ni nsamba. Hii mimi kwa ujumla naita nsamba kwa sababu zimeingia dawa nyingi sana kwenye jambo lolote lile. Kuna watu wamekusahau, wanataka wakukumbuke. Kuna watu wamekuahidi watakupa zawadi, watakupa pesa, watakupa gari, watakupa nyumba, watakuoa, lakini hawakuoi. Sasa choma hii dawa, mujarab sana. Hii ni dawa ya nsamba, nsamba sana, dawa kutoka Usukumani. Usije ukauziwa dawa za ajabu. Chukua hii dawa ya nsamba uone ajabu. Mujarab swahihi, tumia upate majibu. Ni mujarab swahihi. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.